Wapenzi watazamaji wa Saba Saba na PPR, tunakukaribisha tena katika siku nyingine ya maonyesho ya Saba Saba katika viwanja hivi, maonyesho ambayo yanaendelea na watu mwitikio wao ni mkubwa sana, bado wanaendelea kuja kuangalia vitu mbalimbali ambavyo viko katika maonyesho haya. Nitakuwa nikishirikiana na mwenzangu Mimi naitwa Jane Charles, kwa pamoja tunasema kwamba karibuni.
Pascal Mayalla. Karibuni. Na nawakaribisha kwa muhimu zaidi kwa vile leo Ijumaa maonyesho, kuna kesho Jumamosi, kesho kutwa Jumapili, Jumatatu, mwisho Jumanne. Hizi siku za mwisho mwisho jamani, jihiuni mje. Na kuna mambo mazuri mwisho wa kipindi mtayasikia. Wapenzi watazamaji, hapa mnaponiona niko na naibu waziri wa ujenzi Mheshimiwa Mwita Waitara, na mawaziri wa namna hii kwenye Saba Saba tunakuwa nao kama marafiki tu. Huwezi kumpata waziri siku za kawaida ukawa unatembea naye Bennett kama rafiki. Samahani bosi wa TBA, yes. TBA wanazingatia zingatio la afya kabla hujafika hapa unaguswa. Sasa tuna mkuu wa banda atajitambulisha jina na
Kwa jina naitwa Fredrick Karinga, mimi ni kaimu meneja ya mawasiliano kwa umma na masoko wakala wa majengo Tanzania. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Waziri, TBA ni taasisi ya serikali chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi, na hapa tuko na miradi mbalimbali ambayo tunatekeleza kwenye idara tofauti tofauti. Tuna idara ya ushauri ambapo kazi zote za kibunifu pamoja na ushauri kuhusiana na masuala ya majengo yanafanyika. Na hapa tunavyoona hizi ni modo za mji wa serikali, design ya mji wa serikali awamu ya pili, kwa sababu awamu ya kwanza ilishakamilika na ilikuwa na muonekano huo. Ya sambamba na miradi hii tuna miradi mingine ya ushauri ambayo tunaifanya, ambao mradi mmoja wapo ni ujenzi wa kituo cha pamoja cha kutolea huduma mpakani ambacho kinajengwa pale Mbeya Kyela. Mradi ule sisi TBA ni project managers, mkandarasi na mshauri elekezi ni kampuni za kutoka nje. Vile vile tumesimamia mradi wa ujenzi wa rada katika viwanja vinne vya ndege Dar es Salaam, Kilimanjaro pamoja na Mbeya na Mwanza. Vile vile tunasimamia kama project manager ujenzi wa vihenge vya kisasa na maghala katika mikoa 8 hapa nchini. Na hapa hii ni design ya jengo la mwanasheria mkuu wa serikali. Ni majengo mawili ya taasisi za serikali ambazo zitajengwa kwenye mji wa serikali Mtumba. Moja likiwa ni hili, jingine ni jengo la Iga. Mheshimiwa Naibu Waziri, hapa hili ni jengo la Sekretarieti ya Maadili ya Umma ambapo jengo hili litakuwa lina makao makuu pamoja na ofisi za kanda. Design yake iko hivi na kwa sasa utekelezaji unaendelea na jengo lipo zaidi ya asilimia 75. Vile vile tuna mradi wa ujenzi wa nyumba za watumishi wa umma pale Bunju ambapo tulikuwa na phase tatu. Phase ya kwanza ilikuwa na nyumba 155 ambazo nyumba hizi zilishakamilika na zishauzwa kwa asilimia 100, na awamu ya pili ilikuwa na nyumba 64, nyumba hizo zimeshakamilika na zimeshauzwa, na awamu ya tatu ilikuwa na nyumba 60, nyumba hizo zimeshakamilika na zimeshauzwa, na watu wanaendelea kuuza kwa sababu tunauza wanalipa kidogo kidogo, lakini zote zimeshachukuliwa watu, kwa hiyo wanaendelea kulipa. Kuna nyingine ambazo zimeshalipwa kwa asilimia 100, nyingine zaidi ya asilimia 50 na nyingine chini ya asilimia 50 na kuendelea. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, hapa tuna bango ambalo tunaonyesha ushiriki wetu kwenye maonyesho mbalimbali tangu mwaka 2018 ambapo tulifanikiwa kuwa washindi wa kwanza kwenye category ya Construction and Related Building Material Exhibitor, na mwaka 2019 vile tulishinda, na mwaka jana kutokana na changamoto ya corona hiyo category haikuwepo, lakini tushiriki kwenye category ya Wizara, LGAs pamoja na other government pillars na tuweza kushinda. Vile vile tumeshiriki kwenye maonyesho ya Nane Nane, tumechukua makombe, na mwaka jana pia tulishiriki kwenye maonyesho ya teknolojia ya uwekezaji na pia tulishinda. Na hapa tuna miradi ambayo tunaonyesha miradi kwenye sekta ya afya ambapo tumejenga hospitali ya rufaa kanda ya Chato, tumesimamia ujenzi wa hospitali ya Uhuru pale Dodoma, na vile vile tuna hospitali ya rufaa ya kanda ya Mwanza pale Sekou Toure. Na hapa ni baadhi ya miradi ambayo tunatekeleza katika sekta ya elimu kama unaweza kuiona kwa kifupi. Hii yote kazi imefanyika na TBA kuanzia design pamoja na usimamizi. Hapa Mheshimiwa Naibu Waziri, hii ni miradi ya kimkakati. Kwa hiyo ni miradi ambayo tunaamini kwamba inapokamilika inakuwa na impact kubwa. Kwenye ujenzi wa bwawa la kufulia umeme la Mwalimu Nyerere, TBA tumeshiriki, tulifanya ukarabati wa campsite pamoja na kujenga campsite mpya ambazo zinakaliwa na mshauri elekezi kwenye ule mradi. Miradi mingine ambayo inafanana ambayo nimekuelekeza, ujenzi wa kituo cha pamoja mpakani Kasumulu Mbeya, ambao ukikamilika utaonekana namna hii.
Upande wa Tanzania tumeshaanza, upande wa Malawi hajaanza. Wao na wenyewe watajenga kituo kama hiki. Na hapa tunajaribu kuonyesha miradi ambayo tumeitekeleza kwa kupitia kikosi chetu cha brigade ambacho ni kikosi ambacho kimesajiliwa kama mkandarasi daraja la kwanza. Na hii ni miradi yote ambayo ni ya ujenzi kama wakandarasi tumejenga kutumia hizo kikosi cha brigade. Hapa Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaonyesha uwezo wa wakala. Uwezo wa wakala kama contractor grade daraja la kwanza ni lazima tuwe tuna vitu vya msingi. Tuna mitambo ya kuzalisha zege ambayo iko station Dodoma Mzuguni na hapa Magomeni Dar es Salaam, na tuna transmixers gari ile pale ambayo mfano mmoja kilikuwa hapo nje, na tuna hizo trackers pamoja na pump. Ile zege ikishazalishwa huku inasafishwa na hiyo gari, ikifika site tuna pump ambayo inaunganisha, pump inasukuma zege kwenda gorofani. Mfano pale Magomeni tulikuwa tuna push mpaka gorofa ya 8. Na pia tuna hizi standby generators kwa maeneo ambayo hakuna umeme, tunatumia hizi kwa ajili ya kuzalisha umeme. Tumekuwa tukizingatia usalama wa wafanyakazi wetu tunapokuwa site, na hivi ni baadhi ya vifaa ambavyo vinasaidia kuwakinga wafanyakazi na watu mbalimbali wanaotembelea katika eneo la site. Katika idara ya ujenzi tuna kitengo cha karakana na matengenezo ambapo tumefanya ukarabati, tumeanza kuzalisha sasa furniture pamoja na bidhaa mbalimbali ambazo zimewekwa kwa ajili ya ujenzi. Na vile vile tuna kiwanda cha kuzalisha matofali ya aina mbalimbali. Tuna tofali ambalo ni gumu la zege na tuna tofali la kawaida, na zote haya yameweza kuzingatia viwango vya ubora. Na lengo kubwa la kuanzisha viwanda vyetu ni kwamba cha kwanza tunazalisha ajira kwa wananchi, pili tunaweza kucontrol gharama za mradi, kwa maana kwamba ukienda kununua mtaani bei iko juu, lakini ukizalisha mwenyewe gharama iko chini. Kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri, hii ndio TBA na haya ndio kazi mbalimbali ambazo tunazifanya tukiwa katika banda letu.
Wapenzi watazamaji, kama mlivyoona pale mwanzo, nilikuja ndani ya banda hili na Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Waitara. Sasa kabla hajatuaga, labda bosi wa TBA, kitu gani kimefanya umemweka Mheshimiwa Naibu Waziri muda mrefu sana ndani ya banda lako? Kwa kifupi tu.
Pengine kwa kifupi, ni heshima kubwa sisi leo kuweza kutembelewa na Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu tangu tumeanza kushiriki maonyesho mwaka 2018 hatujawahi kutembelewa na Naibu Waziri. Kwa hiyo kwetu sisi ni heshima kubwa, na nilikuwa namtembeza Mheshimiwa Naibu Waziri kwenye miradi mbalimbali ambayo tunatekeleza. Ukizingatia kwamba TBA ni taasisi kubwa, tunatekeleza miradi mingi ya ushauri, miradi ya ujenzi, miradi mingine ni ya ubuni jenga, kwa maana kwamba tunakuwa kandarasi na vile vile ni washauri. Na vile vile kwenye miradi ambayo tunasimamia nyumba zetu sisi wenyewe, kwa sababu tuna jukumu la kutoa miliki kwa watumishi wa umma na viongozi wa serikali. Kwa kifupi alikuwa ni hayo.
Asante. Tukija kwako sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, umetembelea banda la TBA, umeona, hebu tueleze kidogo reaction yako, nini ambacho unapenda sasa kuambia wananchi?
Kwanza nashukuru sana kupata fursa ya kuja kutembelea TBA ambayo ni wakala ambao sisi wenyewe Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi tunaisimamia. Nilikuja hapa juzi kwenye kuzinduliwa rasmi maonyesho haya ya kimataifa ya Dar es Salaam, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isidori Mpango. Sasa baadaye nikasema kwa sababu nipo Dar es Salaam nipate fursa sasa ya kwangu, kwa sababu hapa kuna taasisi mbalimbali za Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, nije niwatembelee nione kama kweli vijana ambao tumewatuma kazi wanafanya kazi ambayo tumekusudia, lakini pili kama wanatuwakilisha vizuri, na la tatu kama wananchi wenyewe wanavutiwa na kazi ambazo na huduma inayotolewa na taasisi zetu ambazo zipo katika eneo hili. Kwa katika mabanda mengine yote ambayo nimetembelea pia nikafika hapa TBA, na TBA inahusika na mambo ya majenzi. Inajenga majengo mbalimbali ya serikali. Nimefanya ziara mbalimbali nikaona majengo ambayo wanafanya. Hata hicho kituo cha pamoja ambacho nakizungumza pale Kyela Mbeya, mimi nimekitembelea. Kikikamilika kile kituo kitatoa huduma nzuri zaidi, kitapunguza mlolongo wa usumbufu kwa wasafiri wetu wa Malawi na Tanzania, lakini pia kitabadilisha mandhari ya mji mkubwa wa Kyela na italeta mahusiano mema sana. Kwa hiyo nimetembelea miradi mingi ambayo inaifanya inasimamia. Kwanza napongeza kwa kazi nzuri sana TBA ambayo tunafanya, lakini muendelee kuboresha huduma na ubora wa kazi ambayo inafanyika. Tunawategemea sana. Na ndio maana serikali imewapa dhamana kubwa kusimamia majengo mengi ya serikali, majengo ya wakuu wa wilaya, majengo ya wakuu wa mikoa, lakini pia na mji wa Dodoma unajengwa na watu wa TBA. Matarajio yetu ni kwamba mtafanya kazi nzuri sana iliyotukuka, ili heshima hiyo ambayo mmepewa mreflect sura ya wizara, lakini pia na nchi kwa ujumla wake. Nawapongeza sana, natakia kila la heri, na niwatake tu Watanzania wengine wakipata fursa waliofika hapa waje watembelee bandari ya TBA, waone namna ambavyo vijana wanafanya kazi nzuri ya ujenzi, ya uhandisi iliyotukuka na ramani nzuri pia.
Lakini wapate fursa ya kupata maelezo ya baadhi ya nyumba ambazo zimejengwa katika maeneo mbalimbali, linauzwa kwa bei nafuu, wapate kununua na wajue kwamba nyumba hizo haziuzwi kwa mkupuo tu. Unaweza ukaingia mkataba ukalipa kwa awamu, na wakati ukiwa unaendelea kuishi katika nyumba hiyo unaepuka usumbufu wa kupanga na kuondolewa kwenye nyumba kabla hujaipanga kulipa kodi ya mwisho. Asante sana.
Asante sana. Basi wapenzi watazamaji, nimruhusu Mheshimiwa Naibu Waziri kwanza Mwita Waitara, asante sana kuitikia wito wangu. Na la pili, jamani, ambao mlikuwa mfahamu, mimi nilikuwa chuoni mwaka mmoja na wewe ukiwa engineering. Kwa hiyo kura yangu ya darusa ulikula bosi. Sio vibaya tukianza kupata malipo ya zile kura zetu za chuoni, ndio huu naibu waziri ulionao. Basi wapenzi watazamaji, nimruhusu Mheshimiwa Naibu Waziri. Nilimtafuta kwa tabu sana, lakini amepatikana, na nimefurahi kwamba kuona Mheshimiwa Naibu Waziri anaitika wito wa mwananchi kama mimi, na tumeweza kurejea katika banda lake la TBA. Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.
Kabla ya kumaliza kipindi chetu, wapenzi watazamaji, naomba niwape tangazo moja kubwa na la muhimu. Mimi mnaoniona hapa, mtangazaji wako Pascal Mayalla, nimekuwa mtangazaji kwa miaka zaidi ya 30. Sasa nimefika mahali nimekuwa mtu mzima. Itafika mahali nitastaafu, lakini kosa ambalo watangazaji wazuri wanalifanya, unatumikia utangazaji maisha yako yote, ukija kuondoka kunakuwa kuna watangazaji wengine wazuri kama wewe. Sasa mimi nimeamua kujitolea katika miaka yangu miwili mitatu kabla ya kustaafu, naanza kupika vijana kuwa watangazaji. Sasa wapenzi watazamaji, na haswa wazazi mnaoangalia, huko nyumbani kwenu kuna watoto wenu ambao hawana kazi, kuna watoto wenu wako idle, kuna watoto wengine hawajapata elimu nzuri sana. Kuwa mtangazaji sio lazima uwe na elimu sana. Kuwa mtangazaji sio lazima uwe umesoma sana. Kuwa mtangazaji sio lazima uwe na vyeti. Kuwa mtangazaji mzuri lazima uwe na kipaji. Sasa kuna watu wengi wana kipaji, lakini maskini hawajui kwamba wana kipaji. Yaani unacho kipaji cha utangazaji, lakini hujui kwamba una kipaji. Sasa ili ujue kama una kipaji ama hauna, mimi Sabasaba hii kwa siku tatu zilizobaki nitakuwa natoa training ya kukupima kama una kipaji. Sasa wale watoto wote ambao hamna kazi, wazazi, kama mna kijana yote hata kama amesoma kitu fulani lakini amekosa kazi, kupitia utangazaji na kama una simu janja unaweza ukajiajiri mwenyewe kama mtangazaji. Haswa baada ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania kuruhusu vitu vyote kwenda online bila malipo yoyote, basi kila Mtanzania mwenye kipaji cha utangazaji nampa fursa ya kuja kumfanyia screen test hapa Sabasaba, alafu kumtest kama ana fit kwenye utangazaji na muingiza kwenye darasa, anaanza kujitegemea kwa kutengeneza hela zake na sio kukaa idle ama kukaa nyumbani bila kazi. Kwa hiyo kuanzia kesho unatakiwa kufanya, mwambie baba au mama, tunaomba kwenda Sabasaba. Unaingia humo ndani utakuta kuna banda limeandikwa PPR Studio, unasema nimekuja kufanya test. Ila kabla hujaja chukua namba hii. Kabla hujaja chukua namba hii 0754 270 403. Piga ili tukupe maelekezo unatakiwa uje na nini kufanyiwa screen test ya utangazaji. Unaweza ukajikuta una kipaji maskini ulikuwa hujui. Kuna mtu anajikuta amesoma accounts, hamna kazi ya accounts, kumbe ana kipaji cha kitu kingine kizuri zaidi kuliko kile alichosoma. Hii sasa ninakupa fursa ya kukupa ushauri na saa namna gani utajiajiri na bila kutegemea ajira, kwa sababu ajira ni changamoto. Kufikia hapa basi ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Kuanzia kesho njoni kwa ajili ya vipaji. Kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.
Jane Chazi.